Hello guys, hope mko fiti, mko fresh, mko welewelo. Nao wadau manzee. Anaitwa aje? Nimuite nani huyu? Afisa Mairo manzee. Nimekuwa nikichambua vida, nimechambua vida comment section. Naona tu kila msee Afisa Mairo, Afisa Mairo. I was like, kwani huyu msee aliwafanyia nini manzee? Doubts. Suspicious. You guys mmeiweka on another level. Mmeifanya imekuwa ni kama yeye ni gaidi. Now guys, before I proceed, hiyo ndio topic yetu ya leo. Before we go furthermore, guys, make sure you subscribe to this YouTube channel kama ni mara yako ya kwanza, na kama ni mwenyeji, mwanzo usikose kulike na kufanya nini, kushare na pia kucomment hapo hivyo, ndio itakuwa ya maana zaidi. Thank you so much guys kwa wenye wote wako na sisi kwa njia road to 5K subscribers. Thank you so much, may God bless you. Twende tukue na roho hiyo hiyo. I was saying, Mairo siku ya kwanza tu alikuja, kulikuwa na chuki. Mshaiona ile chuki? Ni wadau mlikuja tu mkakuwa na chuki one time. And I remember even the time Afisa D alikuja, mlikuwa na chuki. Lakini ya Afisa D haikukuwa strong kama hii wadau. Mi baka nimeshindwa, kwani Mairo alikulia nini wasee hao watu? Juu kila msee anasema Mairo hapana, Mairo hapana, Afisa Mairo hapana. Na niliwaambia guys kususpect mtu before tu. Unaona venye tuna judge, mna judge wasee before kitu ifanyike ni mbaya. What if hapo mbeleni mkuje mpate kumbe Mairo is the good cop? Na akuwa amepitia, unajua the more mna comment hivyo the more manze tutakaziwa kuenda wapi kurecord manze wadau. So muangalie manze, tusijaji mtu. Ile siku tuta confirm ni msee mbaya, nataka hapo comment section to fix maneno sasa. Tumkemee Buda tu, tumwambie must go, Mairo must go. Lakini for now hatuja confirm wadau manze, hatuja confirm. Hatuja confirm. Hey, kaa hatuja confirm, stop it man. Stop it man. Stop it. Kwa sababu hata kama mtu alikuwa na haja sana sisi tu record, anaweza tukatizia yenyewe wadau. Ama muone venye anatuchuja chuja. Anaweza tukatizia, sisi tunataka muochi kitu. Tutaki kitu iwapite. Lakini sasa huyu afisa ikienda hivyo manze, naona anaweza tukazia. But ina issue. Sisi bora tunatongea itutoke. Sasa hii ile kitu uko nayo, ongea ikutoke manze. Usiekane nayo. Unajua ukiekana nayo, hey, kama alikuwa msee mbaya ataona hawa wasee wenyewe wananitambua. Lakini kama alikuwa msee mbaya, already mshamuuzia uoga. Juu anajua sasa hii kitu yote ikifanyikia Godi, ikifanyikia Afisa D, ako kwa moto. Juu mafans walishamtambua. Mafans walishamtambua. So mnaona wadau. Mimi nawaambia tu round and clear. Unajua hata mimi nikikosoa mnanipasha, au sio? Imagine mnakuja kunipashia kwa hii channel yangu, by which siwezi kataa kwa sababu you people you are always right. Na support yenu ndio imeniweka hapa hivi. Nao nikikuja kubishana na nyinyi, nitakuwa naharibu maneno, au sio wadau? So kitu yenye iko mi nimeamua nichunguze hii story yenye mnaongelea hapa comment section. Huyu msee ni wa aina gani? Nimeamua nifuatie tu vizuri mpaka nikuje kujua chenye mnaongea ni kitu ina exist ama tu mnaongea for the sake. Juu kwa kila mishoni yenyewe mimi nimeona wadau, mimi siwezi kataa na nyinyi, lakini kuna venye nimeona hawa wasee, as in hawa magaidi ni kama wanataka kutoboa siri, ni kama hawataki, ni kama wako 50-50. Anataka kutoboa na hataki, anajisikia kutoboa na hataki, ni kama ako 50-50 wadau. So guys, mambo bado imekuwa ngumu, mambo bado ni nare bin kererembe. Na nikisema hivyo namaanisha as long as hatujapata huyu mtu ana supply hizi mayai, tujajua kama Afisa Mairo ni mtrue ama ni mfalse, tujajua Liz kama ameshikwa ama la. Guys, bado safari bado, in short safari bado bado. Hiyo naye nawaambia kiukweli, kama hatujamanage hizi safari bado, na we have a long way to go mpaka huyu madamu awekwe ndani. Wakati huyu madamu ataekwa tu ndani hivi hivi, wadau nawaambia tutajua safari imekamilika.
Sasa tuna imagine kama magaidi ndio wanatumia uchawi. Wewe unafikiria mwenyewe anaweza kosa kutumia uchawi? Wewe unafikiria mtu mwenye anakuja kwa live kutupasha, wewe unafikiria ni mtu amejitambua na kiwango gani? Huyu msee amejitambua kiwango gani? But sisi all in all hatumtambui. No retreat, no surrender. Kaende kaende mpaka de atajua jui. Wadau ni kaende kaende. Akileta na right tunampea left. Akitunyang'anya shati tunampea na koti manzee. Madondi madondi ni kavu kavu. Piga ni kupige, piga ni kupige. Sahi anatuma mtu osi, anaona nguvu za Mwenyezi Mungu zimefanya nini? Zimemprotect, anakosa nguvu manzee. So sahi hakuna kitu anaweza sema. Sahi wadau nawaambia anajaribu kila kitu ina fail. Kila kitu ina fail. Na wadau mzidi kutoka kwa maombi kabisa. Kwa sababu the more we pray, the more this lady anaisha nguvu. Mpaka ameanza kupata na wasiwasi. Ukiona msee anaanza kutishia tishia, ashaanza kupata na wasiwasi kwa sababu mtu mjanja aongeangi, mtu mjanja ananyakanyagianga hiyo story, anakufanyia chini ya maji. Lakini huyu anataka kutuzia uoga ndio tusiproceed. Lakini sasa unaona the moment ametuambia hivyo, manze tuliongeza gia mwisho. Tuliweka gia mwisho kabisa. Kama tulikuwa tunachezea 20 speed, sasa tuko 120 na tunaelekea 160 manze. Sasa hakuna kubembelezana, anapita chorochoro huku, si tunatokea chorochoro ingine. Ananipiga dondi na mwekelea ingine. Sasa hakuna, ni maombi na uchawi zigongane sasa. Tuone gani ita succeed. Maombi uchawi, maombi uchawi until we win manze. Sasa unaona ile kitu inatuokolea sisi, tuko na backup ya mafans. Maombi yao manze. Manze daily tunaona maombi inakuja daily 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 daily. So tumeuzia huyu msee uoga kabisa. Na wadau, congratulations manze. Congratulations manze. Ni wadau sijui niwaambie nini. Muzidi kufanya hivyo. Hey, guys, kama huja subscribe kwa ile channel yetu ya kuingia live, juu hapo ndio tutaendea udaku mingi. Hebu endeni mfanye hivyo. Endeni mfanye hivyo kwa sababu udaku sasa tunaipeleka hapo. Ile udaku tunaenda kuiweka hapo ni ingine hamjaiona. Lazima tujue huyo Mairo ni msaliti ama ni mturi. Tutaongea mpaka ajitokezee. Mpaka akubali yenyewe mali nimepigwa vita hii naye imezidi. Wacha tu nijitoe manze. Lakini kama ni mtrue, Mungu azidi kumweka. Thank you so much guys. Kama huja subscribe, make sure subscribe. Enda pia kule Marcus Atesh Analysis. Subscribe ndio tukiingia live tunaonana manze. So thank you so much guys. May God bless you. Acha tupatane masaa ingine. Tukutane baadaye. Bye.